Kesha tulianza kutangaza kwenye nani, kwenye kongamano, tulikuwa tunatangaza kwenye redio. Ule mkesha ule mtumishi amehubiri, baadaye akasema jamani, mlioko nyumbani muinue maji.
Ilikuwa Ijumaa.
Ilikuwa Ijumaa. Nikamwambia bwana, watumishi, nikamwambia maji mimi hapa. Kwa nini atasema kwa jina la Yesu? Mimi nikapumzia, nikaendelea kulala. Sasa akaniambia wewe hebu chukua maji. Nikasema hapana. Nilikuwa na ubovu wa miguu hivi natafuna miguu yani. Hapo sasa hivi natafuna yani napiga kelele tu. Umeona? Lakini bado nadharau, nasema kwa nini asiombe uponyaji? Nikakataa. Nikalala. Baadaye yani kama anakaribia kumaliza. Miguu sasa ndio inatafuna kabisa, yani nafikiri sijui mchwa huko kwenye miguu. Nikasema hebu niache dharau. Nikanyanyuka, nikachukua maji. Na mimi nikainua. Akaomba, akamaliza, akasema haya kunyweni, nikanywa. Kama bado ananiambia bwana hebu chukua mengine mpaka kwenye magoti. Chukua maji mengine nikamwagia kwenye magoti. Pale pale ugonjwa ulikuwa umekomea pale pale. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Namshukuru na Mungu.
Maanake muujiza yako ilitokea ile siku ya mkesha wa jioni.
Ndio.
Ubarikiwe sana sana sana. Unawaambia nini sasa ambao wengine hawaamini kwenye maji wanapopewa maelekezo na mtumishi wa Mungu?
Mimi nawaambia tu wamwamini nabii, wamwamini na Mungu. Mungu anamtumia.
Amina. Mchapie Yesu makofi.